Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Loving Holy Heavenly Father in heaven,
Mpendwa Mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni,
we come before you this morning as thy children.
twaja mbele zako asubuhi ya leo kama watoto wako.
We come with petitions,
Tunaleta dua zetu,
we come with thanksgiving and praises to thee.
tunaleta shukurani na kukutukuza.
We praise thy name
Tunasifu jina lako
because you take care of us
kwa maana wewe unatutunza katika kila jambo,
in everything, in the spiritual way, in the natural way.
katika namna ya kiroho na katika njia ya asili.
And that's why I call upon thy name,
Na ndiyo maana tunaliita jina lako
that you come and talk to thy children this morning.
ili uje unene na watoto wako asubuhi hii ya leo.
We are prepared to receive thy word.
Tumejitayarisha ili kupokea neno lako.
Also help us to keep thy word
Tusaidie ili tuweze kutunza neno lako
and also be doers of thy word.
na tuweze kuwa watenda wa neno lako.
We also pray for oneness with our bear blessings,
Tunaombea umoja pamoja na ubebaji wa baraka wetu
that you also cover us with their prayers.
ili uweze kutufunika na maombi yao.
We also pray for our chief apostle,
Tunamwombea mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya
our district apostle, and all the apostles who guide us in thy works.
na mitume wote wanaotuongoza katika neno lako.
We also remember all thy children who worship thee in spirit,
Tunawakumbuka pia watoto wako wote wanaokuabudu katika roho,
that you guide them and protect them.
ili uweze kuwaongoza na kuwalinda.
They love you, and we know you also love them.
Wanakupenda na tunajua kwamba pia wewe unawapenda,
And because you love them,
na kwa sababu unawapenda
you be giving them their daily bread
unakuwa ukiwapatia mkate wao wa kila siku
in spiritual way and the natural way.
katika njia ya kiroho na katika njia ya asili.
We also remember many one who are connected through the media,
Tunakumbuka wengi wale ambao wameunganishwa nasi kupitia katika mtandao,
who are far and near,
walio karibu na walio mbali,
that they can be able to follow thee
ili waweze kukufuata
and benefit from thy word.
na waweze kufaidika kutokana na neno lako.
There are many who could not be able to be connected.
Kuna wengi ambao wangeweza kuunganishwa,
We also remember them all, that you guide them and protect them.
pia tunawakumbuka wote ili uweze kuwaongoza na kuwalinda.
We also pray for thy work in the entire area of East Africa
Tunaombea kazi yako katika eneo hili la Afrika Mashariki
and even beyond East Africa,
na kuendelea kupita Afrika Mashariki,
that we can be in unity with all those who worship thee.
ili tuweze kuwa katika umoja na wote wanaokuabudu.
There are so many other things that we cannot be able to mention in words,
Kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kuyataja katika maneno,
but we always ask you to do according to your will
lakini kila wakati tunakuomba utende kulingana na mapenzi yako na kwa ajili ya Yesu Kristo.
and for Jesus' sake. Amen.
Amen.
My dear brothers and sisters in Christ,
Wapendwa kina kaka na dada katika Kristo,
first and foremost, allow me to bring greeting for my apostle.
nikubalieni niwaletee salamu kutoka kwa mtume wangu.
And our text for this morning comes from the book of Corinthians.
Somo letu natoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
We shall read chapter 15, verse 14.
Tutasoma mlango wa 15 na mstari wa 14.
And if Christ is not risen, then our preaching is empty and your faith is also empty.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
So far, the word, we can hear a piece of music.
Hiyo ndiyo somo letu, tunaweza kusikia kipande cha muziki.
Upendo wa ajabu, upendo wa ajabu, Baba ametupatia sisi kwamba tuitwe wanawe. Upendo wa ajabu, upendo wa ajabu, Haitadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kwamba atakapodhihirishwa, tutafanana, tutafanana, tutamuona alivyo. Tutafanana, tutafanana, tutamuona alivyo. Tutafanana, tutafanana, tutamuona alivyo. Tutafanana, tutafanana, tutamuona alivyo.
My dear brothers and sisters in Christ,
Wapendwa kina kaka na dada katika Kristo,
we are again happy to be connected,
tuna furaha kwamba tunaweza kuunganishwa,
that we can be able to hear the word of God.
kwamba tunaweza kusikia neno la Mungu
Even if we are not meeting physically,
hata kama hatukutani uso kwa uso,
we know we are connected in spirit.
lakini tunajua kwamba tumeunganishwa katika roho.
As the text word of today
Kama vile somo la leo limetuambia,
have told us, that if Christ is not risen,
kama Kristo hakufufuka,
then our preaching is empty.
basi kuhubiri kwetu ni bure,
And the faith of everyone who believes in Jesus Christ is empty.
na imani ya yeyote anayemwamini Yesu Kristo pia ni bure.
My dear brothers and sisters in Christ,
Wapendwa kina kaka na dada katika Kristo,
those words were written by Apostle Paul to the Corinthians
hayo maneno yaliandikwa na Mtume Paulo kwa Wakorintho
because there were some issues in the congregation of Corinth.
kwa sababu kulikuwa na mambo kule kwenye kusanyiko la Korintho.
There were some Christians in the congregations in Corinth
Kulikuwa na baadhi ya Wakristo katika hilo kusanyiko
who had adopted some other system from Greeks or somewhere else,
ambao walikuwa wamechukua mtindo kutoka kwa makabila mengine kama Wayunani,
claiming that there is no resurrection.
wakitangaza ya kwamba hakuna ufufuo.
They had their own beliefs.
Walikuwa na imani zao,
Among their beliefs was that the body is a prison for the soul,
na baadhi ya yale walioamini ni kwamba mwili ni kama umewekwa jela ya nafsi,
and if at all there is resurrection, then the soul will return in the body and be put again in prison.
na kama kutakuwa na ufufuo basi kumaanisha kwamba nafsi itarudishwa kwa mwili na vile vile kurudishwa kwenye jela.
But that was a wrong belief.
Lakini hiyo ilikuwa ni imani potovu,
Because resurrection doesn't mean that we are going to resurrect with the same body that we have.
kwa maana ufufuo haumaanishi kwamba tutafufuliwa katika ule mwili tulio nao.
Resurrection is not a physical body, but spiritual body.
Ufufuo sio mwili unaoonekana, lakini ni mwili wa kiroho.
Even in the days of Jesus Christ,
Hata katika siku za Yesu Kristo,
when he was resurrected,
wakati alifufuka,
yes, physically you could see him with his body,
kwa kweli ungeweza kumuona katika mwili,
but that was not the real body that he had before.
lakini huo sio ule mwili aliokuwa nao hapo awali.
That was a spiritual body.
Hiyo ilikuwa ni mwili wa utukufu,
And that's why he could be able to come and get inside a house which is completely locked.
na ndiyo maana angeweza kuingia katika nyumba hata kama imefungwa,
He just appears to his disciples.
na anawatokea wale wanafunzi wake,
Sometimes he walks the disciples up to Emmaus
na wakati mwingine anatembea na wale wanafunzi wake mpaka kwenda Emau
without them recognizing him, not even knowing where he came from.
bila wao kumtambua,
He just joins them on the way.
na hata haikujalishi kwenye alitoka, aliungana na wao kwenye njia.
When they sat down in the house,
Na walipoketi katika nyumba,
after praying for the food,
Baada ya kuombea chakula,
they recognize that now this is Jesus Christ.
na hapo ndio waliweza kutambua kwamba kwa kweli huu ndiye Yesu Kristo.
Then because of the spiritual body, he disappears at once.
Lakini kwa sababu ya mwili wa utukufu anapotea tena mara moja.
That's the same spiritual body that we shall have after we have been resurrected.
Na huo ndio ule mwili tutakaokuwa nao baada ya kufufuliwa.
If we come back again to our text word,
Tunaporudi kwenye somo letu,
how do we love Jesus?
tunampenda Yesu Kristo namna gani?
As one who is dead or as one who is alive?
Kama yule aliyekufa ama yule aliye hai?
If we take it in the natural way,
Tunapochukulia katika hali ya kiasili, tunao wale wa jamii yetu, wale ambao tunawapenda.
we have our relatives whom we love. They are those that whom we loved, but they have gone into eternity.
Kuna wale ambao tunawapenda lakini wametangulia katika milki za wafu,
But still, we love them.
lakini bado tunawapenda.
How do we love those who are in the eternity?
Tunawapenda namna gani wale waliotutangulia?
Sometimes after 1 year, we go where they were buried and remember them and pray there.
Wakati mwingine baada ya mwaka mmoja pengine tunakusanyika kwenye kaburi lao na tunaombea pale.
Take some flowers, place over there.
Tunabeba maua tunaweka juu ya kaburi lao
Tell other people how we live with those who have now gone to eternity.
na kuambia watu wengine vile tulivyoishi na wale ambao wameingia katika upande ule mwingine.
Maybe sometimes take photos and start looking at how they were.
Wakati mwingine tunachukua picha na kuanza kuangalia vile walivyokuwa.
But all in all, their love ends at the place of burial.
Lakini yote juu ya yote, ule upendo unaishia mahali walipozikwa.
What about those that we love who are still alive, our friends, our relatives, and so on?
Na sasa iko namna gani kwa wale ambao tunawapenda na mbali wako hai, ni marafiki zetu?
Many a time we have time together.
Wakati mwingi tunakuwa na wakati wa pamoja,
We mingle with them.
tunakusanyika na kujumuika pamoja nao,
We discuss things with them.
tunazungumzia, tunanena juu ya mambo fulani pamoja na wao.
If at all there is any issues, we discuss with them.
Hata kama kuna jambo lolote tunaongea pamoja nao.
Sometimes we seek help from them.
Wakati mwingine tunatafuta usaidizi kutoka kwao,
They also seek help from us.
pia wao wanatafuta usaidizi kutoka kwetu, kwa sababu wako hai
Because they are living. And we love them and they love us.
na tunawapenda na pia wao wanatupenda.
What about our Lord Jesus Christ?
Lakini iko namna gani kwa Bwana wetu Yesu Kristo?
Do we love him as one who ended at the top or as the one who still lives?
Tunampenda kama yule aliyoishia pale kwenye kaburi ama yule aliye hai?
We love him because he lives.
Tunampenda kwa sababu yu hai,
And that's why we pray unto him.
na ndio maana tunamuomba,
Because we are sure that he lives.
kwa sababu tuna hakika kwamba yeye yuaishi,
And we know that if we pray to him, he listens to us.
na tunajua kwamba ikiwa tutamuomba atatusikia,
And we know that he guides us and protects us and gives us those that we ask from him.
na tunajua kwamba anatuongoza na anatulinda na anatupatia kile ambacho tunachohitaji kutoka kwake,
We know he is the one who is between us and our Heavenly Father.
na tunajua kwamba yeye ndiye anasimama katikati yetu na Baba yetu wa mbinguni.
He is our ambassador.
Yeye ndiye balozi wetu.
He forgives our sins.
Yeye anasamehe dhambi zetu
He guides us in everything which is spiritual and those which are natural.
na anatuongoza katika kile jambo lililo la kiroho na lililo la asili.
And that's why we can say that we love him.
Na ndio maana tunaweza kusema ya kwamba tunampenda.
What about if people start now denying the resurrection?
Na itakuwa namna gani ikiwa watu wataanza kukataa ule ufufuo?
Do you know we cannot have faith in Jesus Christ?
Unajua kwamba hatuwezi kuwa na imani katika Yesu Kristo.
Otherwise, how can you have faith with a dead person?
Itakuwa namna gani wewe kuwa na imani na mtu ambaye amekufa?
In the old days when the old apostles were living,
Katika siku za kale, wakati mitume wa kwanza walipokuwa hai,
they were the ones who were baptizing with the Holy Spirit.
wao ndio walikuwa wakibatiza katika Roho Mtakatifu.
They were the ones who were forgiving the sins in the name of our Lord Jesus Christ.
Wao ndio walikuwa wanatoa msamaha wa dhambi katika jina la Yesu Kristo.
But they passed into eternity.
Lakini wao walikufa.
They cannot be able to baptize anymore.
Hawawezi kubatiza,
They cannot be able to forgive sins anymore
hawawezi kutoa msaada wa dhambi,
because they are already in the eternity.
kwa maana tayari wametangulia kuingia katika miliki za wafu.
We have the living apostles of today,
Lakini tunao mitume walio hai wa siku za leo, wale ambao tunawaamini,
whom we trust, who places their hands on us, then we receive the Holy Spirit,
wanaotuwekelea mikono na tunapokea Roho Mtakatifu,
who forgives our sins in the name of our Lord Jesus Christ.
wanaosamehe dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo.
That's how it is when now we come to a living person or somebody who is living.
Hivyo ndivyo inavyokuwa tunapomwendea mtu aliye hai.
We trust our Lord Jesus because he lives.
Tunamwamini Bwana wetu Yesu Kristo kwa maana yu hai.
But if we deny the resurrection,
Lakini tunapokataa ule ufufuo,
then we shall be talking about our Lord Jesus Christ,
tutakuwa tukimzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo,
where people now regard that we are talking to a dead person.
kwamba watu wataona kwamba tunazungumzia mtu ambaye amekufa.
We grow tired of talking about him.
Tutachoka na kuzungumza juu yake,
Then people will also be tired of hearing about somebody who is not living.
na watu watachoshwa na kusikia juu ya mtu, mazungumzo juu ya mtu ambaye hayuko hai tena.
Then even our faith will be in vain.
Hata imani yetu itakuwa ni bure.
Also, if we look at the Holy Communion,
Na tunapoangalia ushirika mtakatifu,
it's a fellowship between us and our Lord Jesus Christ.
ni ushirika katikati yetu na Bwana wetu Yesu Kristo.
How can you have a fellowship with somebody who is not living?
Utakuwa na ushirika namna gani na mtu ambaye hayuko hai?
You always have fellowship with a person who is living.
Utakuwa na ushirika na mtu aliye hai,
You sit in a table together.
utakaa kwa meza pamoja,
Maybe you have some meals
pengine mtakuwa na mlo pamoja, ama vinywaji, ama mazungumzo.
or some drinks or some discussion. But you cannot have fellowship with a person who is in a casket or a person who is in a grave.
Lakini huwezi kuwa na ushirika na mtu ambaye tayari yuko kaburini ama yuko kwenye sanduku la jeneza.
So if we deny the resurrection,
Kwa hivyo tukikataa kuamini juu ya ufufuo,
it means that even the Holy Communion will have no effect in us.
inamaanisha kwamba hata ushirika mtakatifu hautakuwa na umuhimu wowote ndani yetu.
We know Jesus died for us
Tunajua kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu na kwamba alifufuka
and he resurrected so that we can have salvation.
ili tuweze kuwa na wokovu.
Then if at all Jesus Christ never resurrected,
Lakini kama Kristo hakufufuka,
how can we have salvation?
tutakuwa na wokovu namna gani?
In those days when Jesus was still doing his missionary works here on earth,
Katika hizo siku ambazo Kristo alikuwa anafanya kazi yake hapa duniani,
there was one of his friends who died.
mmoja wa rafiki zake alikufa.
His name was Lazarus.
Jina lake alikuwa anaitwa Lazaro.
And when he died, he told his disciples that his friend Lazarus is asleep.
Na alipokufa, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba Lazaro amelala.
And he told them he wants to go where he is so that he can wake him up.
Na akawaambia kwamba anataka kuenda mahali alipo ili aweze kumwamsha.
But the disciples did not understand it that way.
Lakini wanafunzi wake hawakuelewa kwa njia hilo.
They thought that it's just a normal sleep.
Walidhani kwamba amelala tu ule usingizi wa kawaida.
But he was dead.
Lakini alikuwa amekufa.
Later on, there were some people who were sent to Jesus
Na baadaye kuna watu waliotumwa kwa Yesu
that his friend is dead.
kuja kumwambia kwamba rafiki yake amekufa.
And we know the whole story. It took about 4 days before he got to the place where the man had died.
Na tunajua hiyo hadithi kwamba ilimchukua kama siku 4 kabla ya kufika mahali Kristo, mahali yule mtu alikuwa amezikwa.
And when he got closer to that place,
Na alipofika karibu na yale mahali,
one of the family members in the name Martha
mmoja wa jamii yake kwa jina Martha
went to meet Jesus on the way.
alienda kukutana na Yesu Kristo kwa njia,
Then on the conversation,
na wakaingia katika mazungumzo.
Martha told him, I know, I believe that he will be selected in the last days.
Na Martha akamwambia Yesu Kristo kwamba ninaamini kwamba atafufuliwa katika siku za mwisho.
But Jesus told him
Lakini Yesu Kristo akamwambia
that he is the resurrection and the life.
kwamba yeye ndiye ufufuo na ndiye uzima.
We can see it on John 11 verse 25,
Tunaweza kuiona kwenye kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25.
where Jesus told Martha that he is the resurrection and the life.
Bali Kristo alimwambia Martha kwamba yeye ndiye ufufuo na ndiye uzima.
And we know the whole story.
Na tunajua hiyo hadithi yote.
When they got closer to the tomb,
Walipokaribia kwenye kaburi,
still Martha had not believed fully what Jesus had told him.
Martha hakuwa ameamini kabisa juu ya yale Kristo alikuwa amemwambia.
When Jesus told them to open the tomb where Lazarus was buried,
Na Yesu Kristo alipowaambia kwamba wafungue ile kaburi mahali Lazaro alikuwa amezikwa,
Martha had to argue and say, he is smelling.
Martha aliendelea na kupigana na kusema ya kwamba hata ananuka, anatoa ako na harufu mbaya.
He has been there dead for 4 days.
Amekuwa pale kwa siku 4.
But Jesus wept and told them to open.
Yesu Kristo alilia na akawaambia kwamba wafungue.
And when they opened, he called Lazarus by name and he came out.
Na walipofungua alimuita Lazaro kwa jina na akatoka.
That's why when people now realize that this man is not just a normal prophet,
Na hapo ndio walipogundua kwamba huyu mtu sio mwanadamu wa kawaida,
but he has something special.
lakini akona jambo spesheli.
What about for us, my dear brothers, my dear sisters, today?
Na iko namna gani kwetu wapendwa kina kaka na dada siku ya leo?
How do we see Jesus?
Tunamuona Yesu Kristo kwa njia gani?
Just a miracle worker who came here, or a prophet, or just somebody who was important?
Kama mtu mtenda miujiza alipokuja hapa, ama nabii, ama mtu tu wa hadhi ya juu?
Jesus was the Son of God.
Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu
And he is God.
na yeye ni Mungu.
We have got the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Tunaye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
And the three of them are God.
na wote watatu ni Mungu.
And it's only Jesus who brought salvation to mankind.
Na ni Yesu Kristo pekee alileta wokovu kwa wanadamu,
And there is nobody who can attain salvation without Jesus Christ.
na hakuna mtu anaweza kufikia wokovu ila kupitia kwa Yesu Kristo.
If we trust that Christ is risen,
Ikiwa tutaamini kwamba Kristo amefufuka,
then we shall have a living hope.
tutakuwa na imani iliyo hai.
We shall have what we can say salvation in our hearts.
Tutaweza kuwa na kila tunaweza kusema wokovu ndani ya mioyo yetu.
Human beings are human beings.
Wanadamu ni wanadamu,
And many times as a human being, we believe in those things which are physical.
na mara nyingi kama wanadamu tunaamini vile vitu tunavyoweza kuviona,
But faith is not physical.
lakini imani sio kitu unaweza kukiona.
Faith is to believe in those things which you cannot see.
Imani ni kuamini juu ya vile vitu ama yale mambo ambayo huwezi kuyaona.
If we believe in those things that we cannot see,
Ikiwa tutaamini juu ya yale mambo ambayo hatuwezi kuona,
then we can be able to have faith in Jesus Christ.
hapo tunaweza kuwa na imani katika Yesu Kristo.
Today we know the entire world has so many denominations who are Christians.
Leo tunafahamu ya kwamba katika ulimwengu mzima kuna watu ama madhehebu mengi ya Kikristo.
The same case applied in the days of Apostle Paul,
Na hata yoyo yalikuwa katika siku za Mtume Paulo,
but that was slightly different because Apostle Paul opened so many congregations, so what he taught was just exactly what was supposed to be taught.
lakini ilikuwa tofauti kwa maana Mtume Paulo alifungua makusanyiko mengi na yale aliwaambia ni yale ambayo yangepaswa kufundishwa.
But after he had left them for some time to go and preach in other areas,
Lakini alipowaacha na kuenda kuhubiri katika eneo lingine,
those who are left behind, they start now doctoring the doctrine which they were taught by Apostle Paul.
wale waliobaki wanaanza kubadilisha ile fundisho waliofundishwa na Mtume Paulo.
There are some who wanted to introduce the Judaism in a way or another.
Kuna wale waliokuwa wanataka kuleta ile imani ya Kiyahudi kwa njia moja au nyingine.
There are others who are like the Corinthians who are denying that there is no resurrection.
Kulikuwa na wengine kama Wakorintho ambao walikuwa wanakataa kwamba hakuna ufufuo.
It applies today, my dear brother, my dear sister,
Hata siku ya leo hilo linahusika kwetu.
that if you tell people there is no salvation unless one has been baptized with water and the Holy Spirit,
Ikiwa utamwambia mtu kwamba hakuna wokovu ila kwa kubatizwa kwa njia ya maji na kwa Roho,
they want to see that holy baptism with the Holy Spirit.
wanataka kuona ule ubatizo mtakatifu wa Roho,
The way they see the water baptism, water can be seen, the one baptizing can be seen.
vile wanavyoweza kuona mtu akibatiza kutumia maji.
But when Apostle presses his hand and tells the member, receive the gift of the Holy Spirit,
Na wakati mtume anapomwekelea ule mshirika mkono wake na kumwambia kwamba pokea karama ya Roho Mtakatifu,
many one will just want to see something which will be flying and coming to that particular member.
watu wengi wangependa kuona kitu kikishuka kama hua ili na kuona kwa mfano wa Roho Mtakatifu.
But that's not faith.
Lakini hiyo siyo imani.
That unless you see something, that's when you have faith.
Yaani usipoona jambo ati hapo ndio utakuwa na imani.
We know it's the nature of a human being.
Hiyo ni kawaida ya mwanadamu.
Even though in the old days we had the doubting Thomas,
Hata katika siku za kale tulikuwa na yule Tomaso mwenye tashwishi,
who could argue with other apostles that it's not true, Jesus is not alive.
yule ambaye angebishana na wale mitume wengine kwamba Kristo hayuko hai,
And they are trying to argue with him, telling him he was with us.
na wanajaribu kumfahamisha kwamba alikuwa na sisi,
He argued that even if he comes, I have to touch where he was wounded to feel whether he's exactly the one.
na akasema ya kwamba hata kama imefanyika hivyo ni itabidi niguze ili niweze kusikia kama ni yeye.
But when Jesus appeared where they were gathered,
Lakini wakati Kristo alipowatokelezea mahali walipokuwa wamekusanyika, aliogopa
he was afraid. And he even said, no, he's not going to touch Jesus to feel whether he's one. He can now recognize that he's the one.
na akakataa kumguza kwa maana alitambua kwamba ni yeye.
We should not be doubting Thomas.
Tusiwe watu watashwishi kama Tomaso.
We should believe even without seeing.
Tuweze kuamini hata kama hatujaona.
We know once we love Jesus
Tunajua kwamba kama tutampenda Yesu Kristo
and we love him truly,
na tunampenda kwa kweli,
then he will also love us,
na yeye atatupenda,
because we shall be doing the will of his Father.
kwa maana tutakuwa tukitenda mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni.
When he was preaching here on earth,
Alipokuwa akihubiri hapa duniani,
he said that those that are going to do the will of the Father are his friends.
alisema ya kwamba wale watakayofanya mapenzi ya Baba yake hao ni marafiki wake.
So if we love our Lord Jesus
Ikiwa tunampenda Bwana wetu Yesu Kristo
and love him as one who lives,
na kumpenda kama yeye aliye hai,
then at the end of the day, we have to do the will of the Father.
na hivyo basi itabidi tutende mapenzi ya Baba.
But if we love him as one who died and buried and things went that way and everything is closed, all the chapter is closed,
Na kama tutampenda kama yeye aliyekufa na akazikwa na mambo yakaishia pale,
then it will mean that we shall not be fearing him.
inamaanisha kwamba hatutamuogopa,
It shall mean that we shall not be doing his will.
inamaanisha kwamba hatutatenda mapenzi yake,
And in so doing, we cannot be able to love the work of our Heavenly Father and be doers of the word of God.
na kwa kufanya hivyo hatutaweza kupenda kazi ya Mungu Baba na kuwa watenda kazi wa neno lake.
We know life on this earth is not the end of everything.
Tunajua kwamba maisha hapa duniani sio mwisho wa kila jambo.
We struggle as human beings for eternal salvation.
Tunajitahidi kama wanadamu kuufikia ule wokovu ama uzima wa milele.
And the goal of our faith is to live with our Heavenly Father forever.
Na lengo la imani letu ni kuwa na Baba yetu wa mbinguni milele.
And that can only come
Na hiyo litakuja tu
if we believe in Jesus Christ.
ikiwa tutamwamini Yesu Kristo.
Not just believe in him because he did a lot of miracles when he came here on earth.
Sio kumwamini tu kwa sababu alitenda miujiza mingi alipokuwa hapa ulimwenguni,
Because we know he's the one who carries salvation for us.
lakini ni kwa sababu tunajua kwamba yeye ndiye anayeleta wokovu kwetu.
Jesus said, I'm the way, the truth, and the life.
Yesu Kristo alisema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
And nobody can come to the Father unless you come through me.
Hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba ila kwa njia yangu.
And even today it applies.
Hata leo hilo liliko bado.
There is no shortcut to the Father.
Hakuna njia ya mkato kwenda kwa Baba.
We have to go through Jesus Christ.
Lazima tupitie kwa Yesu Kristo.
Not as the one who is dead,
Sio kama yeye aliyekufa,
but the one who lives.
lakini yeye aliye hai.
Because he is the salvation, he is the resurrection and life.
Kwa maana yeye ndiye ufufuo na ndiye uzima.
He is the way, the truth, and the life.
Yeye ndiye njia, kweli na uzima.
But if we don't believe in that,
Lakini ikiwa hatutaamini juu ya hilo,
the way Apostle Paul said here,
vile Mtume Paulo alivyosema hapa
then our preaching will be empty
kwamba kuhubiri kwetu kutakuwa bure
and your faith will also be empty.
na imani yetu itakuwa bure.
If we also compare those churches which were there in the old days
Ikiwa tutalinganisha yale makusanyiko yalipokuwa pale siku za mwanzo na imani ya siku za leo,
and the faith of today, they have some similarities.
tunaona kwamba kuna mambo ambayo yanalingana.
There are those who start with a lot of faith,
Kuna wale ambao wanaanza na imani kuu
then they just start getting tired.
na baadaye wanaanza kuchoka
Then at the end of the day, they just now start thinking like a normal human being.
na mwisho wanaanza kufikiria kama mwanadamu wa kawaida,
They see Jesus as just another human being who came on the face of the earth.
na wanaanza kumtazama Yesu Kristo kama mwanadamu mwingine aliyepitia katika uso wa ulimwengu.
Then they start losing faith.
Na kuna ile imani nyingine
In the congregation of Galatians,
katika kusanyiko la Wagalatia.
they started so well.
Walianza vizuri,
A lot of faith was in them.
walikuwa na imani kubwa,
But it just required some few people
lakini ilihitaji tu watu wachache
to go and incite them
ili kwenda na kuwachochea
that without performing some ratios of the Judaism,
kwamba tusipofanya matukio fulani kulingana na mila ya Kiyahudi,
then you cannot have faith or you cannot be saved or you cannot have salvation.
hapo basi hautaweza kuwa na imani ama huwezi kupokea wokovu.
They wanted to compel the Gentiles to be like Judaism or to be like the Jews,
Walikuwa wanawataka wale watu wa mataifa kuwa kama Wayahudi,
confusing everything.
wakichanganya kila kitu.
But there were those who were confused.
Na kuna wale ambao walichanganyikiwa
And some of them started running away from the church.
na wengi wakaanza kutoroka kutoka kuondoka kwenye kanisa
They go back to their believing
na wakarudi kwenye zile imani zao za awali,
because some people are trying to make things hard for the others.
kwa maana watu walikuwa wanafanya mambo kuwa magumu kwa watu wengine.
Today, here on earth,
Leo hapa ulimwenguni
there are some people who are trying to put burdens on Christians
kuna wale ambao wanawawekelea Wakristo mizigo
so that either they can benefit
ili waweze kufaidika,
or so that those people can be overloaded.
ama hawa watu waweze kuwa wamebeba mizigo mikubwa.
To be a Christian is believing in Jesus Christ,
Kuwa Mkristo ni kumwamini Yesu Kristo,
believing in His word,
kuamini katika neno lake
and knowing that you are believing in somebody who is living.
na kujua kwamba unaamini juu ya yule aliye hai.
Jesus told Nicodemus
Yesu Kristo alimwambia Nikodemo
that there is no salvation
kwamba hakuna wokovu
unless one is born again.
isipokuwa mtu azaliwe mara ya pili.
Nicodemus could not understand.
Nikodemo hangeweza kuelewa.
Jesus told him, you are a teacher in Israel, how don't you understand?
Na Yesu Kristo akamwambia kwamba wewe ni mwalimu katika Israeli, mbona usielewe?
Wind blows from one direction to the other.
Upepo unavuma kutoka pande moja kuelekea ule mwingine,
And you cannot tell where it's coming from or where it's going.
na huwezi kusema umetoka wapi ama unaelekea wapi.
The same case applies to the spiritual matters.
Na hiyo vile vile inakuwa juu ya mambo ya kiroho.
If our Lord Jesus says that one has to be born again,
Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba mtu lazima azaliwe mara ya pili,
then there's no shortcut, it's a must.
kwa hivyo hakuna njia ya mkato, ni lazima.
And being born again
Na kuzaliwa mara ya pili
is not the way Nicodemus used to see it in those days.
sio vile Nikodemo alivyokuwa akiangalia katika hizo siku,
Because whatever is born of flesh is of flesh.
kwa maana kile kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Nicodemus could see the birth of a human being in the form of flesh.
Na Nikodemo alikuwa anaona kuzaliwa kwa mtu katika njia ya mwili,
But it's completely opposite.
lakini ilikuwa ni kinyume na hiyo,
Because whatever is born of spirit is of spirit.
kwa maana kile kilichozaliwa kwa roho ni cha kiroho.
Being a Christian
Kuwa Mkristo
is to be born out of the Spirit of God,
ni kuzaliwa kutokana na roho ya Mungu Baba,
so that we can have the Spirit of God
ili tuweze kuwa na roho wa Mungu ambayo inaishi ndani yetu,
which is living in us, so that our Lord Jesus, who also lives,
ili Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yu hai,
he can also be able to live in us in spirit.
ili aweze kuishi ndani yetu katika roho.
Our Heavenly Father, who also lives,
Baba yetu wa mbinguni ambaye yu hai,
can be able to live in us in spirit.
ili aweze kuishi ndani yetu katika roho.
But if we deny that Jesus never resurrected like the way some Corinthians believed,
Lakini ikiwa tutakataa kwamba Kristo hakufufuka kama vile Wakristo wa Korintho walikuwa naamini,
then we cannot be able to have the Holy Spirit in us.
hatutaweza kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu,
Because the Holy Spirit is given by our Lord Jesus Christ,
kwa maana Roho Mtakatifu ametolewa na Baba yetu wa mbinguni,
using the apostles who comes and lays their hand on the living human being
akiwatumia mitume walio hai ambao wanamwekelea mwanadamu aliye hai mkono
and tells them to receive the gift of the Holy Spirit.
na kumwambia apokee karama ya Roho Mtakatifu.
But unless we believe in that,
Kama hatutaamini juu ya hilo,
then even our faith will be empty.
hata hivyo imani yetu itakuwa ni bure.
If we look at another one,
Tukiangalia lingine,
we have to have our experience in our Lord Jesus as we live here on earth.
lazima tuwe na yule hisia pamoja na Bwana wetu Kristo tunapoishi hapa duniani.
How do we have experience in our Lord Jesus?
Yaani tunamuona Kristo namna gani katika maisha yetu?
We experience Him when we come in the house of God.
Tunamuona tunapokuja katika nyumba ya Mungu Baba.
We come with a lot of petitions.
Tunalete dua nyingi
Once we pray
tunapoomba
and we sit down and listen to the word of God,
na kuketi chini na kusikiliza neno la Mungu.
our Lord Jesus makes sure that all those who have prayed sincerely,
Bwana wetu Yesu Kristo anahakikisha kwamba wale ambao wameomba kwa njia ya kweli,
they are answered in the sermon.
wao wanajibiwa kupitia kwa ile mafundisho ya hiyo siku.
But sometimes I can be answered in sermon,
Lakini wakati mwingine anaweza kujibiwa kupitia kwa mafundisho,
but my mind is absent.
lakini akili yangu haiko pale.
So even if the answer which I was given through the sermon,
Hata kama ile jibu nilipopewa kupitia kwa uhubiri,
then I just say that I just prayed, but I was not answered.
nitaendelea kusema kwamba niliomba lakini sikujibiwa.
But I was answered. It's not that I was absent-minded.
Lakini kwa kweli nilijibiwa, ni vile tu akili yangu haikuwa pale.
Either by adorating the minister who is preaching at the altar,
Kunawezekana kutokea kwa kule kumdharau yule mhubiri ambayo yule anafundisha kwenye madhabahu.
or sometimes I came to church loaded with so many things that I start dozing when the sermon is going on.
Hata wakati mwingine nimekuja nimebeba mizigo mingi na nikaanza kulala wakati wa kuhubiri.
But we experience our Lord Jesus, we experience our Lord Jesus in the sermon.
Lakini tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo kupitia kwa hubiri.
We again experience Him when we are forgiven our sins.
Na vile vile tunakutana naye wakati tunapokea msamaha wa dhambi.
When we come in the house of God.
Tunapokuja katika nyumba la Mungu Baba.
Many a time we are told to put off all those other things that we carry.
Wakati mwingi tunaambiwa kwamba tuweke kando yale mambo yote tunayoyabeba,
We come to the house of God when we are empty,
tuje katika nyumba ya Mungu Baba tukiwa watupu,
so that our Heavenly Father can be able to put His word in us,
ili Baba yetu wa mbinguni aweze kuweka neno lake ndani yetu,
which now that experience
ambayo ni ile hisia
to be with our Lord Jesus Christ.
na tumaini ya kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
In our life here on earth,
Katika maisha yetu hapa duniani
we encounter so many things,
tunakutana na mambo mengi,
some which are bad,
mengine ambayo ni mabaya na mengine ambayo ni mazuri.
there are some which are good. Let us look at when we are having good times,
Hebu tuangalie wakati tunao yale mambo, wakati mwema.
when we have some parties, we are celebrating, or we are marrying, or we have good times.
Yaani wakati ambao tunao karamu, tunasherehekea, yaani tunakuwa na wakati mwema.
I know the biggest percent that time they don't remember our Heavenly Father neither our Lord Jesus Christ,
Najua kwamba wengi wakati huo hawamkumbuki Bwana wetu Yesu Kristo ama Baba yetu wa mbinguni, kwa maana wako na furaha sana.
because they are so happy. What about when we are mourning, when we have lost our loved one, or we have been encountered hard times?
Na ni namna gani wakati ambao tumempoteza mpendo wetu tunaomboleza,
We are having some problems here and there.
ama tuko na shida hapa pale,
We are looking for a job, we don't get one.
tunatafuta kazi hatuipati,
We have financial problems.
tuko na shida ya kifedha,
Whom do we face?
tunamwangalia nani?
That time we go on our knees,
Wakati huo tunapiga magoti, tunaanza kuomba,
we start praying. Our Lord Jesus, have mercy on me.
Bwana wetu Yesu Kristo nihurumie, ninatafuta ajira, ninaenda kufanya Mtihani,
I'm looking for a job. I'm going for an interview. I'm short of finances.
niko na shida ya kifedha,
Maybe we are lacking food in the houses.
pengine tumekosa chakula katika nyumba zetu.
All these petitions, we place them on our Lord Jesus Christ.
Hizi dua zote tunamletea Baba yetu wa mbinguni.
What does it tell us?
Inatuambia nini?
Our fellowship with Jesus Christ should not only come when we are lacking things or when we are in difficulties.
Yaani kwamba ushirika wetu na Baba yetu wa mbinguni usikuje tu wakati ambao tunapitia magumu.
We need our Lord Jesus each and every hour.
Tunamhitaji Bwana wetu Yesu Kristo kila saa.
And because he lives,
Na kwa maana, kwa sababu yuaishi,
he sees each and every human being and his petitions and his prayers.
yeye anaona kila mwanadamu na anaona maombi yake na dua zake.
Then another question comes.
Na swali lingine linakuja, tunaombea nini?
What do we pray for? And what we pray for,
Na kile ambacho tunakiombea
does it benefit the work of God?
kinasaidia katika kazi ya Mungu.
There are some people who will quarrel with their neighbors.
Kuna watu ambao pengine watakosana na wale majirani wao,
Then they start praying.
na hapo wanaanza kuomba,
God, you can see that neighbor of mine.
Mungu, unaweza kumuona huyu jirani wangu,
He is so notorious.
yeye ni mtu mbaya,
I pray that you punish him.
ninaomba kwamba uweze kumuadhibu.
I pray that you make him that he just goes down to the knees.
Yaani na naomba umweze kumfanya mpaka aende chini.
I also pray unto you, bless me.
Na pia ninakuomba nibariki,
Give me more days to see when you bless me how I will be.
mpatie awe na siku nyingi ili aweze kuona vile umenibariki.
Those are not good prayers.
Hizo si maombi yaliyo mema.
Our Lord Jesus taught us
Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha
that love your enemy,
kwamba wapende majirani wako,
not only your friends.
sio tu marafiki wako.
And he even gave an example
Na vile vile akapeana mfano,
that if you only love your friends,
ikiwa utawapenda marafiki zako tu,
what will be your difference between you and the Gentiles of those days?
itakuwa tofauti gani kati yako na wale watu wa mataifa wa siku zile?
For us, we should also be special today, my dear brother, my dear sister.
Sisi lazima tuwe tofauti siku ya leo, mpendwa ndugu na dada,
Because we have been born out of water and the Holy Spirit,
kwa maana tumezaliwa kutoka kwa maji na kwa Roho Mtakatifu.
we have the mark of the Lamb.
Tunayo alama ya mwana-kondoo.
We should do exactly what Jesus Christ taught people to do.
Lazima tufanye yale Kristo alitufundisha kufanya,
Because we are the Christians of today.
kwa maana sisi ndio Wakristo wa siku za leo.
If I hate my enemy,
Ikiwa nitamchukia adui wangu,
what benefit will I get?
itanifaidi nini?
Even if I have to kill my enemy,
Ikiwa nitamuua yule adui wangu, itanifaidi nini?
what benefit will I have? What about if I will love my enemy?
Na itakuwa namna gani ikiwa nitampenda yule adui wangu?
Do you know that even our Lord Jesus will also love me?
Unajua kwamba hata Bwana wetu Yesu Kristo atanipenda
If I don't forgive my enemy,
ikiwa sitamsamehe yule adui wangu,
and I'm expecting our Lord Jesus to forgive me,
na nitamtarajia Bwana wetu Yesu Kristo anisamehe.
how possible will it be?
Itawezekana kweli?
In our Lord's Prayer,
Katika sala ya Bwana tunasema,
we say, forgive us our debts as we forgive our debtors.
utusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe wale waliotukosea.
We expect to be forgiven our sins.
Tunatarajia tupokee msamaha wa dhambi.
And our Lord Jesus gave an example
Na Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia mfano
of somebody who was forgiven by his boss,
ya mtu ambaye alisamehewa na bwana wake,
and yet he could not forgive his workmate
lakini yeye hakuweza kumsamehe mfanyikazi mwenzake ile deni kidogo,
a small debt. But for him, he was forgiven a big debt.
lakini yeye alikuwa amesamehewa deni kubwa.
And Jesus said
Na Yesu Kristo akasema
that wicked worker was put in prison.
yule mfanyikazi mwovu aliweza kuwekwa jela.
What about for us today?
Na itakuwa namna gani kwetu siku ya leo?
Are we going to behave like the wicked servant or like the wise servant?
Tutaweza kuenenda kama ule mfanyikazi mwovu ama ule mfanyikazi mwerevu?
We can be put in spiritual prison
Tunaweza kuwekwa katika jela ya kiroho,
where our sins cannot be forgiven.
mahali ambapo dhambi zetu hazitasamehewa.
And that's why we are argued to forgive others.
Na ndio maana tunaomba tuweze kuwasamehe wale wengine.
After all, if we forgive,
Na juu ya yote, ikiwa tutasamehe,
we become free.
tutakuwa huru.
One who doesn't forgive
Yule ambaye hasamehi
will be carrying a very heavy burden.
atakuwa amebeba mzigo mkubwa,
Looking at those people who have done evil things at you,
akiwaangalia wale watu ambao wametenda maovu.
and when you try to remember those things,
Na wakati unapofikiri na kutafakari juu ya yale mambo, mwingine anakuja anakutendea maovu,
another one comes, he does evil to you. You put more load, you start thinking about him.
unabeba mzigo bado unaendelea kufikiria juu yake, na kabla hiyo kuisha mwingine anakuja.
Before that ends, another one comes. At the end of the day, you have a very heavy load.
Baada ya hata mwishowe utakuwa na mzigo mkubwa.
But to relieve that load,
Ili kuweza kuondoa ule mzigo,
you just forgive them.
usamehe.
If our Lord Jesus could forgive those people who crucified him on the cross,
Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuwasamehe wale waliomsulubisha pale msalabani,
the most painful thing that a human being can go through,
uchungu ule mkubwa ambao mtu angeweza kupitia,
and he forgave them.
na yeye akawasamehe,
What about for us, my dear brother, my dear sister?
itakuwa namna gani kwetu wapendwa kina kaka na dada?
What is that that a human being can do to us
Ni nini kile ambacho mwanadamu atatutendea ambacho hakiwezi kusameheka?
that cannot be forgiven? If you don't forgive, what benefit do you get?
Ikiwa hatutasamehe, utapata faida gani?
If you forgive, what benefit do you get?
Na ukisamehe, ni faida gani ambayo unapokea?
If you forgive, there's one benefit.
Ikiwa utasamehe, kuna faida moja.
Our Heavenly Father is also going to forgive you.
Baba yetu wa mbinguni pia hatakusamehe.
If you don't forgive,
Ikiwa hautasamehe,
it's terrible.
itakuwa ni vibaya.
Because even you yourself will not be forgiven your debts or your sins.
Kwa maana hata wewe mwenyewe hautaweza kusamehewa dhambi zako ama makosa yako.
The other thing, if you don't forgive,
Na ile ingine, ikiwa hautasamehe,
you will be tired of carrying that load.
utakuwa umechoshwa na kubeba ule mzigo,
Even if you go to the church.
hata kama utaenda kanisani.
The minister will be preaching,
Mtumishi atakuwa akihubiri,
but because of the load that you are carrying,
lakini kwa sababu ya ule mzigo ambao umeubeba,
you always be dozing when the service is going on,
utakuwa unalala tu wakati ibada inaendelea,
thinking about that person,
ukiwa unafikiria juu ya yule mtu mwingine.
about the other person. Why carry that load?
Mbona ubebe ule mzigo?
Be free.
Kuwa huru, weka wale wengine huru.
Set other people free. And if you set other people free, our Heavenly Father is also going to set you free.
Ukiweka wale wengine huru, vile vile Baba yetu wa mbinguni atakuweka huru.
Our salvation is based on our faith.
Wokovu wetu umewekwa juu ya imani.
If we have faith in Jesus Christ
Ikiwa tunayo imani juu ya Yesu Kristo
as one who lives,
kama yeye aliye hai,
then we shall be able to do all those things that we think they are small,
tutaweza kufanya yale mambo yote ambayo tunafikiria kuwa ni madogo,
but they have a lot of effect in our lives.
lakini yanatenda kazi njema ndani ya maisha yetu.
But we cannot say that we are going to do whatever we want to do here on earth.
Lakini hatuwezi kusema kwamba tutatenda kile ambacho tunataka kutenda hapa ulimwenguni,
Then maybe at the last days, when that's when we shall be learning, looking for a preacher to come and baptize us. Now I've decided for the Lord.
na hapo ndio tutaona kwamba tutaanza kukimbia siku za mwisho kwamba nimeamua kwa Bwana.
I'm telling you, we shall have gotten lost.
Nitakwambia kwamba tutakuwa tumepotea.
The longest journey starts with a single step.
Ile safari ndefu huanza kwa hatua moja.
It starts with us today.
Itaanza pamoja nasi siku ya leo.
The faith that was impacted in us,
Ile imani iliyowekwa ndani yetu,
a faith which is living,
imani iliyo hai,
faith in Jesus Christ,
imani katika Yesu Kristo,
faith in the Word of God,
imani katika neno la Mungu,
faith in the ministers that have been sent to us today.
imani katika watumishi waliotumwa kwetu siku ya leo.
That's the faith that we have to continue with.
Hiyo ndio ile imani ambayo lazima tuendelee nayo.
But not faith because the apostle is with us every day, every day. And once he misses a service, then we start turning around.
Lakini sio imani kwa sababu mtume yuko pamoja nasi kila siku kila siku, lakini akikosa siku moja tunaanza kugeuka.
That's what happened in the days of Apostle Paul.
Hiyo ndio ilifanyika siku za Mtume Paulo.
He impacted a good faith in the people of Corinth.
Alipanda imani njema katika watu wa Korintho,
And he stayed there for 1.5 good years.
na alikaa pale kwa mwaka mmoja na nusu.
Some historians tell us that he went there in the year 50s,
Na watu wa historia wanasema kwamba alienda huko kule katika mwaka wa 50
and he set a camp there,
na kapiga kambi pale
preached to those people there.
na kuhubiria wale watu.
And because that harbor was on a strategic place,
Na kwa sababu hiyo port ilikuwa kwenye mahali pema,
he could be able to send letters to the other congregation that he had opened elsewhere.
angeweza kutuma barua kwenye makusanyiko yale mengine,
And that's why he settled for a while there.
na ndio maana aliweza kukaa pale.
What about when he left them?
Lakini alipoondoka kwao,
Human beings are human beings.
watu ni watu.
There are some others who start inciting others
Kuna wengine walianza kuwachoshea wale wengine
concerning the faith of resurrection.
kuhusu imani ya ufufuo.
What about for us, my dear brother, my dear sister?
Na ikoaje kwetu wapendwa kina kaka na dada?
Today we know there is a pandemic in the country and in the entire world,
Leo tunajua kwamba tuna janga katika nchi yetu na duniani kote.
where some areas there is total lockdown in other countries in the world.
Na mahali kwingine katika nchi zingine watu wamefungiwa kabisa.
Here in our area, we have partial lockdown because some other places people can go to worship.
Na hapa kwetu tunaona kwamba watu wamefungiwa kwa sehemu, kwa sababu mahali kwingine watu wanaweza enda kwenye ibada.
Does it mean because there is some lockdown, now we behave like those people in the colony because they could not be able to see the apostle day to day?
Na inamaanisha kwamba kwa sababu tumefungiwa tunaanza kuwa kama watu wa Korintho, kwa sababu hatuwezi kuona watumishi siku kwa siku.
We are not only Christians because we are interacting with others or with the ministers every day.
Sisi sio Wakristo kwa sababu tunachangamka, tunachangana na wale watu wengine.
We are Christians because Jesus Christ lives in us.
Sisi ni Wakristo kwa maana Kristo yuaishi ndani yetu.
And he lives in us because he's alive.
Na anaishi ndani yetu kwa maana yu hai.
He lives in us because we were baptized with the Holy Spirit.
Na anaishi ndani yetu kwa maana tulibatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Either in the presence of the minister or in the absence of the minister,
Pawe na mtumishi, pasiwe na mtumishi, sisi ni Wakristo.
we are Christians. Our faith remains the same.
Imani yetu inabaki kuwa ile ile.
Trust in Jesus Christ.
Tumwamini Yesu Kristo,
Trust in our faith.
tunaamini katika imani yetu,
And trust in the minister that our Lord Jesus has sent unto us.
na tuamini wale watumishi ambao Kristo amewatuma kwetu.
In the days of Apostle Paul,
Katika siku za Mtume Paulo
he realized that he's taking too long without visiting the congregation that he had opened.
aligundua kwamba alichukua muda bila kutembelea ile kusanyiko ambayo alikuwa amefungua.
And that's when he formed that habit of writing some letters to them,
Na ndio maana akawa na hiyo tabia ya kuwaandikia mabarua
reminding them about their faith.
wakiwakumbusha kuhusu imani yao.
Those days, even traveling was an issue altogether.
Siku hizo hata kusafiri kulikuwa ni shida,
But there are those who remained faithful.
lakini kuna wale ambao walibaki kuwa waaminifu.
It should apply to us, my dear brother, my dear sister.
Pia hiyo iwezekane kwetu siku ya leo.
Even if we are connected on the internet or other devices,
Hata kama tumeunganishwa kwa mtandao ama kwa vyombo vingine,
our faith is our faith, should remain intact.
imani yetu ni imani yetu, lazima ibaki ikiwa nzima.
Whatever is happening about this corona or the pandemic
Chochote kinachofanyika kuhusu hili janga la corona ni kwa muda tu, isiweze kuua imani yetu.
is just for a while. It should not kill our faith. That because there's a disease and we are not going to church,
Kwa maana kuna ugonjwa na hatuendi kanisani,
then I should change and be somebody else.
nibadilike na niwe mtu mwingine.
You should be yourself the way you are. I should be myself the way I am.
Yaani uwe wewe vile ulivyo ama mimi vile nilivyo.
Our Lord Jesus is with us day and night 24/7.
Bwana wetu Yesu Kristo yu pamoja nasi usiku na mchana,
And we need him every time.
na tunamuhitaji kila saa,
We call upon his name when we are in need.
na tunaliita jina lake wakati tuko katika hitaji.
Even in good times, we should be calling upon his name.
Hata katika wakati mwema tunapaswa kuita jina lake.
Even in the absence of the minister, we know our Lord Jesus is with us.
Hata kama mtumishi hayuko, tunajua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi.
When the minister is there, we should respect and know he is giving us the word that he has been given by our Lord Jesus Christ.
Na kama mtumishi yuko pale, tunamheshimu na kujua kwamba analetea neno ambalo limepewa na Bwana wetu Yesu Kristo.
And that's what we call faith.
Na hiyo ndio tunaita imani.
We should not just sit one day and think that our Lord Jesus is just going to be in every congregation and preach.
Tusikue tu tunafikiri kwamba Bwana Yesu Kristo atakuwa katika kila kusanyiko na kuhubiri.
He is there with us because he sent a minister.
Yuko pale pamoja nasi kwa maana amewatuma watumishi.
If we don't trust in those ministers,
Ikiwa hatutawaamini wale watumishi,
then we have no trust in our Lord Jesus Christ.
hapo hatuna imani katika Bwana wetu Yesu Kristo,
And then our faith will be in vain.
na vile imani yetu itakuwa bure.
But if we trust our Lord Jesus Christ
Lakini ikiwa tutamwamini Bwana wetu Yesu Kristo
and trust in His word which is being brought to us by the ministers,
na kuamini katika neno lako ambalo linaletwa kwa mtumishi,
then always we shall be feeling we are in fellowship with our Lord Jesus Christ.
na kila wakati tutakuwa tunahisi kwamba tunao ushirika na Bwana wetu Yesu Kristo.
And that's why we said
Na ndio maana tukasema
we have to have a living faith which will give us hope.
lazima tuwe na imani iliyo hai ambayo itatupatia tumaini.
Without hope, we are hopeless.
Bila tumaini basi tumekosa.
And when we are hopeless,
Na kama hatuna tumaini,
then our life we shall be ending at the top,
na maisha yetu itakuwa ikiishia pale juu,
thinking that we are just like another creature,
tukifikiria kwamba sisi ni kama kiumbe kile kingine chochote,
a cow, a goat,
ng'ombe, mbuzi
which dies and life ends there.
ambayo inakufa na uzima unaishia pale.
But we are human beings with the Spirit of God.
Lakini sisi ni wanadamu tulio na roho wa Mungu.
And once we are human beings with the Spirit of God,
Na kama sisi ni wanadamu tulio na roho wa Mungu,
then we should know that we have some hope
basi tujue kwamba tunalo tumaini
that we shall one day live with our Heavenly Father forever.
kwamba siku moja tutaishi na Baba yetu wa mbinguni milele.
We know the natural body will have no place in heaven.
Tunajua kwamba mwili huu wa asili hautakuwa na nafasi kule mbinguni.
But the way our Lord Jesus was changed into a spiritual body,
Lakini vile Bwana wetu Yesu Kristo alibadilishwa kuwa katika mwili wa utukufu,
he became the firstborn.
yeye akawa mzaliwa wa kwanza,
Then we shall follow.
na sisi tutafuata.
Then that's our hope.
Na hiyo ndiyo tumaini letu.
And that's why we come to church.
Ndio maana tunakuja kanisani,
That's why we worship God
ndio maana tunamwabudu Mungu
and do things according to the will of God.
na kufanya mambo kulingana na mapenzi ya Mungu.
Jesus did put a question on human beings.
Yesu aliwauliza wanadamu,
What benefit will you have
itakufaidi nini
when you inherit the whole world
ikiwa utaurithi ulimwengu wote na kupokea na kupoteza uzima wako?
and lose your soul? If you inherit the whole world,
Ikiwa utaurithi ulimwengu wote,
you just have some short time here on earth,
utakuwa na wakati mfupi hapa duniani,
maybe 70 years, 90 years,
pengine miaka 70, miaka 90,
even if it goes to 100 and above.
hata kama itapita 100,
Then all what we'll be having,
na kile chochote utakachokuwa nacho,
even the entire world,
hata ulimwengu wote,
will be in vain.
itakuwa ni ya bure,
Because we just be buried on a small hole.
kwa maana utazikwa kwenye shimo ndogo,
Those things that you think that you are having here on earth
na yale mambo yote uliyokuwa na unafikiria ulikuwa nayo hapa ulimwenguni yataachiwa watu wengine,
will be left with other people, even those that you hated.
hata wale ambao uliwachukia.
Then what benefit do you have?
Basi itakufaidi nini?
But if you have the word of God in you,
Lakini kama unalo neno la Mungu ndani yako
and you have faith in our Lord Jesus,
na unayo imani katika Bwana wetu Yesu
and you have the Spirit of God in you,
na una Roho wa Mungu ndani yako,
then everything will not end here on earth.
basi kila kitu hakitaishia hapa duniani.
When our Lord Jesus will come,
Wakati Bwana Yesu Kristo atakuja,
we shall resurrect those who will be dead,
tutafufuliwa wale ambao tulio tumekufa, na wale ambao watakuwa hai tutabadilishwa,
and for those who will be living will be changed, and we shall meet our Lord Jesus Christ.
na tutakutana na Bwana wetu Yesu Kristo.
He went to prepare a place for us.
Alienda kutuandalia mahali.
That's our inheritance.
Hiyo ndio urithi wetu.
The inheritance of this world is just for a short time.
Urithi wa hapa duniani ni wa muda tu,
And it's for this physical body,
na ni wa mwili huu tulio nao
which will also come to perish here on earth.
ambao utaishia hapa duniani.
So with those few words, may God bless us once. Amen.
Na kwa hayo machache, Mungu habariki neno lake.
In the preparation for the forgiveness of sins,
Ili kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
we shall sing our song of repentance.
tutaimba wimbo wetu wa toba.
Say our Lord's Prayer
Na sasa tunaweza kusimama na kusema sala ya Bwana
in Kiswahili.
Katika lugha ya Kiswahili.
Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na ile muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. And now I bring unto you the glad tidings.
Na hivi sasa nawaletea habari njema.
In the commission of my sender the apostle,
Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma,
I proclaim unto you the glad tidings.
Ninawaletea habari njema.
In the name of our Lord Jesus Christ,
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
the Son of the living God,
mwana wa Mungu aliye hai,
your sins are forgiven.
Dhambi zenu zimesamehewa.
The peace of the risen one
Amani aliyefufuka iwe nanyi nyote.
abide with you. Amen.
Amen.
Loving Holy Heavenly Father in heaven,
Baba mpendwa uliye juu mbinguni,
we are thankful for the word that you have given unto us.
Tunakushukuru kwa sababu ya neno ambalo umetupatia.
We are grateful that even you have forgiven us our sins.
Tunashukurani kwa maana umetupatia msamaha wa dhambi.
We pray unto thee that you strengthen us that we can also be able to forgive our debtors,
Tunakuomba vile vile ututie nguvu ili tuweze kuwasamehe wale waliotukosea,
that we shall not be held with not forgiving them.
Ili tusiweze kufungiwa na hali ya kutokusamehe.
We also thank thee for the word that you have given unto us,
Bila nakushukuru kwa neno ambalo umetupatia,
which is the food of our souls,
ambayo ni chakula cha nafsi zetu,
and we know also is the light unto our feet.
Na tunajua kwamba ni taa ya miguu yetu.
We pray again that you let us be guided by thy word,
Tunakuomba tena utuwezeshe kuongozwa na neno lako,
but that whatever we do here on earth,
ili kile ambacho tutafanya katika hapa duniani,
we do those things that we shall be guided by thy word,
tufanye yale mambo ambayo tutaongozwa na Roho wako Mtakatifu,
that we can do those things which pleases thee.
Ili tuweze kufanya yale ambayo yanakupendeza.
We know all the time we need thee,
Tunajua kwamba kila wakati tunakuhitaji,
in good times and in bad times.
Katika wakati mwema ama wakati mbaya.
We know with you there is no good time or bad times.
Tunajua tukiwa pamoja nawe hakuna wakati mwema ama wakati mbaya.
Everything goes according to your will.
Kila kitu kinaenda kulingana na mapenzi yako.
Also give us the strength
Pia tupatie nguvu
to follow thy work through thy servant that you have sent unto us.
kufuata neno lako kupitia kwa watumishi ambao umewatuma kwetu,
That if we hear the forgiveness of sins,
Ikiwa tutasikia msamaha wa dhambi,
truly we believe that our Lord Jesus has forgiven our sins.
Kweli tutaamini kwamba Bwana Yesu Kristo ametusamehe.
Give us even the power to trust the ministers that you have given unto us.
Tupatie uwezo wa kuamini wale watumishi ambao umewatuma kwetu.
We also thank thee that you have enabled us to receive thy word even this time that there is some pandemic,
Na pia tunakushukuru kwamba umetuwezesha kupokea neno lako hata wakati huu ambao kuna janga,
that we shall not be weak in spirit.
Ili tusiwe wakuwa wanyonge katika roho.
We know the food of our soul is thy word,
Tunajua kwamba chakula cha nafsi yetu ni neno lako,
and we want our spirit to be active.
Tunataka kuwa roho yetu iweze kuwa inafanya kazi.
We also pray again for oneness with all those who are connected,
Pia tunaombea moja pamoja na wale ambao wameunganishwa,
that you connect our faith with their faith.
Ili uweze kuunganisha imani yetu na imani yao.
We also pray for them, they also pray for us.
Tunawaombea na vile vile wao wanatuombea,
Then we can strengthen each other.
Ili tuweze kutiana nguvu mmoja yule mwingine.
Again, we have our Bible blessings
Vile vile tunao wabebaji wa baraka wetu
who prays for us all the time.
ambao wanatuombea kila wakati,
And they also forgive our sins in your name.
Na vile vile wanatoa msamaha, wanatangaza msamaha wa dhambi katika jina lako.
Strengthen them wherever they are.
Baba, watie nguvu mahali palipo.
Many are the things that we cannot be able to put in words.
Kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kuyataja katika maneno.
We ask you to do according to your will
Tunakuomba uweze kutenda kulingana na mapenzi yako, Na kwa ajili ya Yesu Kristo.
and for Jesus' sake. Amen.
Amen.
We can now close with a prayer.
Sasa tunaweza kufunga kwa maombi.
Loving Holy Heavenly Father in heaven,
Mpendwa Baba yetu uliye mbinguni,
we are grateful for that hour that we have been hearing thy word.
tunakushukuru kwa saa hili ambayo tumekuwa tukisikia neno lako.
We always pray unto thee
Tunakuomba kila wakati
that the word that you give us is to have an effect in us,
ili neno ambalo umetupatia liweze kuwa nafanya kazi ndani yetu,
that always we can be guided by thy word.
kwamba kila wakati tunaweza kuongozwa na neno lako.
We also remember many one who are sick in houses,
Tunakumbuka wengi walio wagonjwa katika manyumba zao,
the others who are sick in hospital beds.
na kuna wengine ambao wamelala mahospitalini.
And this time there's pandemic, there are many, many one who are mourning.
Na wakati huu ambao kuna janga, kuna wengi ambao wanaomboleza,
We pray that you comfort them,
kwamba tunakuomba ukaweze kuwatuliza na kuwafariji, na uwe na wale ambao wanaomboleza,
you strengthen those who are mourning. Even for those that are sick,
hata wale ambao ni wagonjwa.
please send your healing hand that they can be able to recover.
Baba, tuma mkono wako wa uponyaji ili waweze kupona.
We know there are many of our brothers and sisters who are far and near,
Tunajua kwamba kuna wengi wa ndugu zetu walio karibu na mbali
who had been hit by this pandemic.
ambao wameathiriwa na hili janga.
We pray for them all, that they can feel thy healing hand
Tunawaombea wote ili waweze kusikia mkono wako wa uponyaji na utulizo wako.
and thy comfort. We also remember even for peace in our country,
Pia tunaombea amani katika nchi yetu,
the leadership of the country,
uongozi wa nchi hii.
that if there is peace, we can be able to be worshiping in thy houses.
Kama kunayo amani, tunaweza kukuabudu katika nyumba yako.
We also remember for all those who are willing to join thy work,
Tunaombea pia wale ambao wamejitolea kufanya kazi yako
that you can open the way for them.
ili uweze kuwafungulia njia.
There are many one who are looking for the proper, proper place for worship.
Kuna wale ambao wanatafuta mahali halisi pa kuabudu,
Open their understanding that they can be able to see thy ways.
wafungulie ufahamu wao waweze kuona njia zako.
We also remember our families,
Pia tunakumbuka familia zetu,
our relatives,
jamii yetu
our friends who are far and near.
na marafiki zetu walio mbali na karibu.
There are so many things that we can ask from you,
Kuna mingi ambazo tunaweza kuomba kutoka kwako,
but we cannot be able to mention everything.
lakini hatuwezi kutaja kila kitu.
But always we ask you to do according to your will,
Kila wakati tunakuomba utende kulingana na mapenzi yako, na katika jina la Yesu Kristo, amen.
and for Jesus' sake. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ,
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu
the love of God, and the communion of the Holy Spirit
na ushirika wa Roho Mtakatifu
be with you all.
iwe nanyi nyote.
Amen.
Mioyo yetu imeandaliwa kwa siku hii iliyotufikia hapa twakusanyika. Twaomba baraka zako, njoo uishi nasi. Ee Baba, njoo kati yetu nao utukufu. Mioyo yetu unashukuru kwa neema yako tuliyoipata leo kwa upendo wako. Ndani